Sasa mtu anaweza kuona tuwezi kukubali mambo ya Ulaya. Wajua, nataka kuambia kitu kimoja hapo, kwa sababu nizungumzie sheria, sijaanza darasa ya tafsiri, pengine ikaja kesho insha Allah, lakini kuonyesha thamani ya sheria ya Uislamu. Tamaduni zote ambazo hazina misingi madhubuti wala kanuni madhubuti za kujitetea ziko hatarini kupotea. Kuna makabila yatatoweka kabisa kutokana na utandawazi, ili mwalijua. Kuna mingine yalishatoweka, na kuna baadhi ya mila na desturi na ada, ziwe nzuri mbaya, zishatoweka kwa watu wake wameshaondoka na mila zimeshaondoka. Humu katika miji kulikuwa kuna taratibu fulani zikifanyika humu, kwa kuwa watu wake washaondoka, zimeisha. Huwezi kuwaletea watu, zamani sisi tulikuwa tunafanya hivi na hivi. Hiyo zamani, mambo yashaisha. Sasa hivi tuko katika ulimwengu mpya. Sasa kutokana na ile nguvu ya kiutandawazi na nguvu iliyowekwa katika kuwatoa watu katika fikra zao na hali zao, kuna vitu vingi vitapotea. Ule uzamani mwingi utatoweka na tamaduni za magharibi zitatawala, watu watake au wasitake. Kwani hebu fikiria hili jambo linalozungumzwa kuhusu mambo ya ushoga mathalan. Zamani waweza kusema hivyo? Kusema tu aibu, ni neno la aibu. Lakini sasa hivi kuna watu wapigania haki hasa kwamba hawa wana haki yao, watakiwa wapewe. Kwa mambo yanakwenda yanabadilika. Na kuna watu ni mamluki bila wao kujijua, kwa sababu wamesomeshwa, wamevurugwa akili zao, wakajiona wana maarifa. Mimi nitatetea haki za mashoga, nitatetea mimi. Wala hajijui maskini, hajui anachokisema ni kitu gani. Maskini jahili, ujinga umemjaa mpaka umefanya ukoko kwenye akili yake, anashindwa kutafakari anazungumza kitu gani. Na wengine wakiangalia maslahi ya kilimwengu tu, kwa sababu alipwa, anatumika yani. Sasa ni tamaduni zenda zaingia katika miji na katika mitaa mpaka zinaonekana za kawaida, lakini zinatumika njia nyingi sana za kuhakikisha jambo hili linafika kwa watu ili wazione za kawaida. Kwa hiyo zile mila zile za kienyeji yenyeji na mambo ya kienyeji yenyeji ambayo hayana misingi madhubuti na wala kanuni madhubuti, mila zile zitatoweka. Na dini ambazo hazina misingi madhubuti zitaingiliwa na mambo hayo na zitaathiriwa, zitakuwa ni wahanga wa tamaduni hizo. Lakini sasa Uislamu uko tofauti. Uislamu ni dini inayojitegemea na inajihami, ina kanuni na sheria, haiwezi kuingiliwa na mambo hayo. Kwa hiyo hautaweza kukuta katika miswada na sheria ya Kiislamu kuna vijivitu vimepenyezwa, vimetoka kwa watu wasiokuwa na akhlaq, kwa watu wasiokuwa na dini, watu washenzi, wakapenyeza vitu vikaingia kwamba vikahesabika kwamba huu ni Uislamu. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu ni mila na ni dini inayojitegemea yenye misingi madhubuti kabisa. Watakaoathirika ni wale wasioijua misingi hiyo, ndio watakuwa wahanga hao. Sasa wao wasijinasibu na Uislamu, ni wao, ni matamanio ya nafsi zao, ni tamaa zao, lakini Uislamu uko mbali na hilo. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi na watu magharibi na wengineo katika vibaraka wao, maana watu wa magharibi walipoondoka huku kwetu walikita vibaraka wao, na misingi mikubwa walioipitisha kuhakikisha vibaraka wanaendelea kuwepo ni kuweka mifumo yao ya elimu ya kuwafanya watu watoke katika ile uhalisia wao waende katika fikra zao za kuwatukuza wao, fikra za kuwatukuza wao na kuwaona wao ni watu bora, na kile wanachokisema wao ndio bora, hata kama ni kibaya wao wakione kwamba cha sawa. Tunaona hii jambo baya na huu ni uchafu, lakini kwa sababu kafanya mzungu basi hilo ni zuri. Wazungu wenyewe wafanye bwana. Kama mzungu atavaa nguo chafu ataichana chana mpaka makalio yake yaonekane, Mwafrika naye atafanya hivyo hivyo. Wakati huo pengine akimwona baba yake kavaa vibwende kama hivyo amcheka, amuona kwamba amepitwa na wakati, kwa sababu wazungu wavaa suti. Sasa wazungu wamegeuka na wao wavaa matambara, aona kwamba ndio maendeleo na yeye avaa. Lakini alipovaa baba yake aliona kwamba ni ushamba.
Hivi ndio hali ya Waafrika walivyo. Yeye yuko nyuma ya mzungu, hata kama anachokifanya ni kibaya. Na watu wanawaenzi kweli wazungu kweli kweli. Mimi nataka niwaambie mfano mmoja. Nani wa kwanza aliyegundua Ziwa Victoria? Siku hizi wenyewe wanasema mzungu wa kwanza aliyegundua Ziwa Victoria. Mzungu wa kwanza, kwa maana Waafrika wao wenyewe walikuwepo, waligundua. Si watu walikuwa wavua siku zote kabla ya mzungu haja kuja. Ziwa Victoria silipo, lilikuwa likiitwa Ziwa Nyanza kama sijasahau. Sasa aja mzungu alibadilisha jina hili, aliita Victoria kwa sababu mfalme Victoria wa Uingereza. Alafu na sisi tunaita Victoria, Ziwa Victoria lile bwana. Victoria bwana. Victoria nani? Babu yako ndio Victoria wewe. Lakini kwa sababu ni jina limetolewa na mzungu. Haya, wewe chukua jina la hapa kwenu ulipeleke Ulaya, kwamba Mwafrika wa kwanza kugundua gorofa lilionekana mahali fulani au katika mtaa fulani, alafu ule mtaa upe jina la babu yako, kama wazungu watakubali. Kwa nini wale wasikubali lakini sisi tukubali? Kwa nini? Kwa hiyo ikiwa tumekubali kubadilishwa vitu kama hivyo, hatuwezi kukubaliana swala la ushoga ambalo linatuletea pesa, kwamba kama hamtakubali mambo haya basi hatulete misaada. Ndio kuna rais mmoja wa Afrika alifariki kwa mjeuri sana hapo Zimbabwe. Alimwambia mmoja katika marais wakubwa duniani, au alikuwa waziri mkuu, akamwambia sasa kama wataka wanaume na wanaume waoane, mimi nataka nikuoe wewe. Wasemaje? Nataka nikuoe wewe sasa. Si walazimisha kwamba misaada lazima watu hivi, mimi nataka nikuoe wewe. Nataka kusema kuwa hawa watu wamejaribu kuwatengeneza watu mpaka akili zao waonekane wasomi, lakini hakuna wapumbavu na mambumbumbu kama wao. Wamekaa kutetea maslahi ya watu hao ambao si mambo mazuri. Lakini kubwa zaidi ambalo wao wanalilenga ni kuupiga vita Uislamu, kwa sababu ndio dini pekee ambayo hawawezi kupenyeza matakwa yao. Hawawezi. Kila wanapojaribu waona kizingiti ni Uislamu. Kila wanapojaribu, Uafrika si tatizo tena, kwa sababu Mwafrika yeye yuko tayari kuiga kila kitu. Kwa nafikiri huu Uafrika ni shida, kwamba sisi tuna culture zetu, Uafrika wetu. Si shida hiyo. Mzungu akikutaka dakika 0 tu ushabadilika wewe, sekunde chache tu. Lakini shida ni ule Uislamu ulionao, ule ndio kizuizi. Sasa wanatamani lau ungelikufuru kama wao walivyokufuru ili mpate kuwa sawa sawa, wanatamani hivyo. Anasema Allah, aya anasema wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Wanatamani wengi katika wale waliopewa kitabu lau wangelikurudisheni nyinyi baada ya kuamini kwenu, wakawatoa katika imani mkawa makafiri, kwa sababu na kwa ajili ya uhasidi kutoka kwenye nafsi zao. Ni uhasidi kwa kuwa wanaona kwamba nyinyi mmepata kitu cha thamani ambacho wao hawakutangulia kukipata.